Dukani pake majira ya saa 3 asubuhi Jumamosi, tulimpata Cliff Mwaura akiwa amekwisha fika na anatoa maelekezo kwa wahudumu wake. Mzee mwenye umri wa miaka takribani 70, mwenye ufasaha wa aina yake katika usemi na mlibwende si haba. Japo amekaa kwenye kiti cha magurudumu, hatukosi kutambua jinsi alivyojikwatua kwa mavazi yaliyopigwa pasi yakanyoka na viatu vilivyopigwa suru vikang'aa farahu balamwezi. Tulitaka kumjua Cliff Mwaura zaidi. Tunaondoka dukani na kufululiza hadi nyumbani kwake katika mtaa wa Ngoigwa kiungani mwa mji wa Thika. Tunapofika tunatekwa mbakuja na ukubwa wa nyumba yake ya aushi ya kupigiwa mfano. Ama kwa hakika Mungu hakupi vyote wala hakunyimi vyote. Pamoja na dereva wake tunamsaidia Cliff kushuka kutoka kwenye gari lake, na kwa moyo mkujufu anatukaribisha nyumbani pake kwa ucheshi mkubwa. Wanasema wasemao kwamba hakuna kinachodumu zaidi duniani ila mabadiliko. Mabadiliko ambayo huwafanya baadhi ya watu kuishi katika hali tofauti kabisa na awali. Makala ya Dunia ya Pili wiki hii yalivuka milima na mabonde hadi katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu. Tulikutana na Bwana Cliff Mwaura anayeishi katika dunia ya pili baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani iliyompooza kote mwilini yapata miaka 36 hadi kufikia sasa. Andamana nami Wambugu Yusuf hadi tamati nikusimulie safari yake ya maisha. Haya ni makala ya Dunia ya Pili ndani ya runinga ya TV47. Hujambo na karibu. Karibu tena mtazamaji, hapa tupo kwenye nyumba ya Bwana Mwaura ambapo tutakuwa tunapata mawili matatu kuhusu safari yake ya maisha.
Kwa majina naitwa Mwaura Ndirangu, lakini marafiki zangu wote katika dunia wananiita Cliff. Nilizaliwa mwaka wa 50 na mwaka wa 1950 katika kijiji moja inaitwa Kakoe katika Gatundu North Constituency in Kiambu District. Sikuzaliwa katika hali hii, nilizaliwa nikiwa mzima kama watoto wengine, nikasoma na nikahitimu, nikapata diploma ya walimu na nikaanza kazi, lakini baadaye ndio nilipata hii ajali.
Anatusimulia jinsi nyota yake ya kitaaluma ilivyong'aa mapema miaka ya 70 alipohitimu kama mwalimu kutoka katika chuo cha School of Careers na hatimaye chuo cha walimu cha Shanzu kunako mwaka wa 1972.
Katika masomo yangu nilisoma katika Gacheke Primary School, nikaenda Aga Khan, nikatoka Aga Khan nikamalizia Muiruri High School. Ndio nikaenda nikajifunza nikawa mwalimu. Then after that I was employed by the Teacher Service Commission and I was posted in Kitui where I worked for some years.
Kama mwalimu na hatimaye afisa wa elimu katika maeneo tofauti tofauti humu nchini, Cliff anajivunia mafanikio si haba.
I would be proud to say I achieved some achievements because some of the students I taught, some are lecturers, others are doctors, some are working in, like Professor Manyaka in Machakos University, like Dr. Makau in Thika, and others. And also when I became an education officer, I commissioned a survey and I knew what was now by then known as the Grad Educational Master Plan of 1980 and beyond. Most of the secondary schools in Kitui now was a result of that, what I had commissioned to be surveyed.
Msomi mwenye kichwa chepesi na mweledi wa kufanya mambo, Cliff alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi Bewa la Kikuyu Kusomea usimamizi wa umma. Hivi ndivyo alivyoweza kugura ualimu na kufanya kazi na shirika lisilo la serikali la Pathfinder, kitengo cha upangaji uzazi, na hatimaye akafanya kazi na wakfu wa Kubel hapa nchini kutoka Ujerumani.
Nilibadilisha taaluma kwa sababu niliandikwa na watu wanaitwa Pathfinder Fund. Nisomea kazi ya community, nikaandikwa na watu wanaitwa Pathfinder Fund wa USA, nikawa attached katika Family Planning Association of Kenya. Na nikifanya kazi huko, nikasomea public planning and public administration and planning katika University of Nairobi Kikuyu Campus.
Kunako mwaka wa 1983, Septemba tarehe 30, ndipo mambo ya Cliff Mwaura yalienda benibeni. Kuhusika kwake katika ajali jioni hiyo kulimvusha hadi katika dunia ya pili. Miaka 36 baadaye, Cliff anaelezea matukio ya usiku huo kana kwamba yalitukia jana tu.
Niliwacha kazi ya Pathfinder Fund, nikaandikwa na NGO ingine inaitwa Kubel Foundation ya Jerumani, na huko nikawa Regional Community Programs Coordinator, na hapo nikifanya kazi huko ndio nilipata ajali yangu katika mwaka wa 83. Kama vile nimewaeleza, nilikuwa Regional Community Programs Coordinator na tulikuwa na project nyingi zilikuwa nje ya Nairobi, na mzungu yule alikuwa boss wangu anaitwa Bartol Titra, alikuwa ameenda nyumbani Germany home leave. Sasa nilikuwa in charge ya project hizo. Nikitoka katika one of the field offices ndio nikakutana na trailer ikanigonga, hata sikumbuki kwa sababu ilikuwa usiku kama saa 1, sikuiona vizuri na hata sielewi ni gani, na ndipo nikapelekwa hospitali Thika, na mimi nakumbuka vizuri ilikuwa siku ya Ijumaa saa 1:30 jioni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka wa 1983. Kwa sababu ya impact ya trailer na gari yangu sikuwa nafahamu vizuri, lakini kama saa 9 usiku nikiwa hospitali nikumbuka vile ilikuwa inaendelea, na kesho yake nikapelekwa katika Kenyatta National Hospital na nikakaa mwezi moja, na ndipo nikawa transferred nikapelekwa National Spinal Injury Hospital ile iko katika Milimani. It is only the hospital Eastern Central Africa that caters for spinal injury, kwa sababu nilikuwa nimegongwa mtu wa mgongo.
Miaka mitatu nusu, ulimwengu wa Cliff uligubikwa na wingu la huzuni, uchungu, unyanyapaa na matamauko. Kwa muda huo wote alilazwa kwenye kitanda cha hospitalini baada ya kugunduliwa kwamba alikuwa na jeraha la uti wa mgongo, jeraha ambalo lilimpooza kote mwilini kuanzia shingoni.
When I was transferred to Kenyatta Hospital from Thika Hospital, I was diagnosed that I had a spinal injury that left my whole body from the neck totally paralyzed. I could not move my hands, I could not move my hands, and even I was totally paralyzed. I couldn't do anything. And for 3.5 years, I never took any medicine. I was only doing exercises. And that's how my condition became the way I am. My hands are immobile, my legs are immobile until today.
Je, ni kina nani waliokuwa wakimpiga jeki Cliff alipokuwa hospitalini? Na je, familia yake ya karibu ya bibi na watoto wawili ilimfaa vipi wakati huo mgumu?
As I had did earlier, when you're in a hospital, you don't need money, don't need anything. You only need moral support and people to encourage you that you'll be well. I would thank my parents, my mother, my late mother, and my late father, and my brothers and sisters who really made sure that they visited me occasionally and they gave me a lot of encouragement. But with my wife, she was a bit reluctant to Come and see me in hospital. Well, I don't know. Maybe it is due to the company she was staying with or anything. But that's where the other side of the story started.
Kutoka kwake hospitalini, Cliff alikuwa kama mtu aliyetoka kufiwako akienda kuliwako nyama. Alirudi nyumbani na kumpata mkewe ambaye hakuwa anaambilika wala kusemezeka. Hali ya ulemavu ya Cliff hatimaye ilimfanya kuongoania na kutaka kumtariki. Yakini moyo wa mja ni chaka lenye kiza lililoficha kadhia ainati.
I should be very honest here that I didn't get the support that I wanted. Because when I came from the hospital, I found that she had sold some of my property, like a shamba which was in Ruiru. I found that she had sold some of my properties and she had been used the money that I had left in the bank. However, because I was now helpless, I didn't have my hands and my legs were immobile. I had to stay with her, and she was still in my house. So we continued until a year later, that when the bad side of the coin turned up. I was employed before I got my accident. I was doing things on my own. But now, here I am. Nobody, I cannot do anything for myself. So I had to rely on the people. I need money to go to the clinic. I need money to support my family. And that's where the wife started mistreating me. She didn't give me any support, any good support. And it ended up in us separating. As I had said, she filed divorce in the High Court. Not me, but her. She filed divorce in the High Court, and then it took 6 years, and then the divorce went through. She wanted me to have the children, but because I didn't have hands and legs, I didn't have any better standing in my living. I told the judge who was there, he was a white, called Justice Dogdill. I told him, even if I go to the children, they only get a bad starting in life. So she was forced to get there. She was given the children. But me, I continued paying school for the children, and until now, we get constant touch with my daughter.
Pasipo kujali lolote wala chochote, bibie Cliff aliwasilisha ombi la talaka mahakamani. Mahakama yaliwatenganisha wawili hawa, huku mkewe Cliff akitakiwa kukidhi mahitaji ya wanao. Je, maisha ya Cliff yalikuwaje baada ya talaka?
The judge who gave us divorce called me in his chambers and told me that he was just giving me a word, not like a judge now, but like a Manfred. Akaniambia tukipata hiyo divorce nisahau hiyo bibi kabisa katika maisha yangu, kwa sababu amesoma na kamesoma katika faili yangu, akaona nilikuwa nimesoma, nilikuwa nimefanya kazi vizuri, kwa hivyo angeniomba nisahau hiyo bibi kabisa. Na wakati tuliachana, when we got the divorce, I saw her after 26 years when she came visiting me in my small shop that I established later in Thika. Interestingly, I was not even recognizing her. But after a few minutes, my daughter came, and then I started talking. Then is when I realized she may be who was my wife. I hear that after the divorce, she went to Britain, where my son was working. And I came to see her after 26 years when she came to my small shop in Thika town, where I had established myself. When we divorced, I started hiring a houseboy. And for a time, I hated women because now here I am, I cannot do anything for myself. There's a lot of stigma. Even sometimes you have depression, but God is good that I fought off and it went away.